Diamond akaniwahi akaniambiaje, bro usimind kwa sababu mashoga nilishawakimbiza kwenye Costa nzima Mtwara Wasafi Festival. Unajua Wasafi Festival ilianziaga Mtwara. Wapi? Mtwara 2018. Sasa tukiwa hotelini, Costa si ile ya wasanii imepaki pale nje na ya wacheza show imepaki pale nje. Watu wako kwenye vyumbani. Yale mashoga yametoka, ilitoka Dar es Salaam hapa kibao hivi, kwa sababu wale shughuli zao haziendi bila mashoga. Iwe party, iwe matamasha, iwe misafara yao, iwe majumbani kwao, mabongo movie wote wa Bongo Flava wanaishi na mashoga. Popote walipo, uwakute Mlimani City wako na mashoga. Sasa sijui hawa wanafanya kazi gani hawa mashoga. Na ukikaa karibu na mashoga lazima uyapige miti na wewe lazima upigwe miti. Kwa hiyo akaniambia usige, kwa sababu niliyakimbiza, yani nimetoka hotelini hivi nakuta kwa, naangalia Costa hivi, mimi ndo nilikuwa kiongozi mta, nikauliza hiyo Costa kina nani wamekaa ya wasanii, huyu hapa wale mashoga sio nani. Nilienda mwanangu, ile naenda, wengine waliruka kutokea kwenye madirisha, nakwambia mbele ya Mwenyezi Mungu, kwenye madirisha popo, wengine wakakimbia wote, wakatoka kwenye Costa. Wasanii wote wakina Ezekiel walikuwepo pale, wamekaa wote, wanajua hiki kitu tu, wakajua kumbe Dudu Baya na mashoga ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana mimi ukiwa mshikaji wangu ukiniita sehemu alafu nikakuta umekaa na mashoga, hiyo meza sky na ushikaji wangu mna wewe umeishi hapo, sababu najua madhara ya watu wana kitu kama sumaku. Ukishakuwa nao karibu tu unakumbatiana nao, unashikana mikono na nini, na mengi ni mashirikina. Linaweza linakutaka Dudu Baya, linakutamani miaka yote, kumbe limeenda kwa mganga, limegewa dawa mkononi, mnashikana hivi tayari na kuvuta. Si unajua hata wanawake wachawi wanapotaka anavyomloga mwanaume anaacha mke na watoto, na yenyewe haya ukijia kwenye 18 zao unatelekeza mke na watoto, sababu ya uchawi. Anajua wachawi tena wale waganga wakubwa wale Nigeria, sijui Kongo huko. Haya, kwa hiyo ni ya kukaa nayo meza tofauti, hayafai.
Hapa mjini wengi wao wana michongo.
Yeah. Sababu hadi yani wao kwa wao ya wanachezeana wao wao wana yani wakiwa wameshalewa wanachezeana, huyu anamchezea huyu, anamchezea huyu, anamchezea huyu, yani ndio wanaishi uchafuo. Unakuta shoga linamchezea uncle bro, usimind kambia nini tena, hawa watu gani hawa? Hawa mashoga ndio wanatu designiaga nguo za kuvaa, ndio wana mitindo. Hawa mashoga popote walipo wako na mademu mapisi kali, mamisi Tanzania, mamisi gani. Kwa hiyo tukitaka mademu wa kwenye video ndo wanatuleteaga wao, mavazi tukitaka wanatuletea wao. Ndio maana tuko nao, vumilia bro. Mimi nikauchuna yenyewe akakaa pembeni. Diamond analijua hili, Tanasha Donna anajua hili, Lukamba anajua hili, Rayvanny anajua hili. Baadaye mimi nilisepa zangu, na ndo hicho hicho miaka hiyo 2018 19 nikaanza kukaa mbali na Wasafi, nikaanza kukaa mbali na Wasafi na vijana wengi sana ambao wamekaa karibu na hawa watu wengi tu sasa hivi wanaliwa, wengi wanaliwa, iwe watangazaji iwe ma DJ wanaliwa kibao, wengi wanaliwa, wasanii kibao wanaliwa. Mimi 2018 19 nikatemana na Wasafi, wajinga wakanasema oh, kaachana na Wasafi, angeendelea kuika kwenye mziki. Si majinga, hayaelewi, hayajui sababu ya mimi kukaa mbali na Wasafi, hayajui yale nilikuwa nayaona pale ni ya kishetani. Siwezi kukaa kwenye saiko ya shetani. Na wale walionijua mimi fala nimetemana na Wasafi, ningekuwa na wika kwenye mziki, sasa hivi wao wanapigwa miti kama panya wenye kaswende. Na kuna kupigwa miti, unatamani yule ana gari anakaa apartment nzuri, na wewe utapata gari, ukapigwa miti ukapoteza utu wako, na hata hilo gari usilipate na hiyo apartment usipate. Sio, umeelewa vizuri? Ni sawa sana mwanamke, unaweza ukajiuza miaka 30.